We, Triza mamake Muraya kweli anazidi kutesa sana hapo kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya kutoka break, wakati ambapo maombolezo ya Joshua Muraya Kagema yamekuwa yakiweza kuendelea, na Triza bado ameweza kuwafurahisha mafans wake kwa kuweza kupost picha fulani ambayo aliweza kuipost akiwa na mtu wake, nazungumzia our in-law ambaye anafahamika kama Karis, na watu waliweza kuchangamka sana, watu wakaweza kufurahia sana na wakasema hapo mko chonjo kabisa. Na kabla sijaweza tu kuendelea, iwapo ni mara yako ya kwanza unajiunga nami kwenye account hii ya Director Dasi, ensure kwamba umesubscribe alafu una ring kengele to turn on notification. Kwa sababu gani? Ndio niki upload videos more of this na zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. Na kama kawaida, kama kawa, mimi husema kwamba uzembe ama udaku haitaki uzembe, na lazima uweze kuwa umesubscribe ndio in case naachilia hapa kazi ama information ama updates ama habari ama udaku, unaweza kuzipata among the first people. Na wacha tuweze kuona kuna hii post ambayo Triza alipost na hii post inafanya vizuri, imeweza kupata more than 45,000 likes na more than 3.5 thousand comments, alafu ikakuwa even na 17 shares. Imagine, yaani watu wanangoja tu chenye Triza anapost, wanaweza kukusanyika pale, wanaweza kufika pale, na kama kawaida comment section ndio hubamba sana. Na wakati ambapo alipost, kwanza alipost nini? Nimwambie kwamba alipost picha akiwa na mtu wake, our in-law, si mnamjua Karis, na akaweza kuandika hapo, leo ilikuwa siku yetu, ilikuwa siku yako tukaribisha huku, kesho tuingie job. Yani alikuwa anaambia watu like manze, ndio tuna roll roll tu ndio tunaingia ingia, lakini tutaingia kazi sasa officially, waanze venye wanachapa kazi hapo online. Hivyo ndio alikuwa anajaribu kumaanisha. Na comment section watu wameongea, wamezidi kuongea, wamezidi kuongea, na mimi wasisiti, lazima tuniweze kuwapeleka hapo kwenye comment section tuweze kuona watu wanaambia hao watu wetu nini, unaona. Na ukiangalia picha yenyewe wanapendeza jamani, na watu kwenye comment section hapo ndio kuna uhondo kabisa. Wacha tufike hapo comment section tuweze kuona watu wanaendelea kusema nini. Na hapa kwenye comment section Triza mwenyewe alianza na kuandika akasema, si mnaona siku hizi niko sawa, sijawaaibisha. We, hiyo tu kuandika hivyo peke yake Triza akapata 2.9K likes, yani watu wakalike tena comment ya Triza mwenyewe, unaona, na watu wakaweza kucomment comment hapo, na lazima niweze kufungua nione watu waliweza kuambia Triza nini. Haya, twende kazi. Kuna huyu anaitwa Elda Kiongo Karanja anasema dakwirire atia, sijui anamaanisha nini. Alafu kuna mwingine anaitwa Calro Gatwiri anasema good girl, lazima tukupeleke out because you have exceeded our expectations. We maupendo hapo tu. Alafu kuna huyu Anwanjiko anasema Triza mamake Muraya kabisa sweetheart, heri hivyo hukuenda. I know you are genuinely sad. Achana na huyo actor Shumileta. We huyo anajaribu kuattack mtu mahali na sitamtaja but najua mnamjua. Then kuna huyu mwingine anasema Triza mamake Muraya. Imagine hata najiuliza kwani Triza anatembea na nani juu we ume upgrade haraka we. Haya, kuna mwingine anasema Triza mamake Muraya, pewa guarana igiri kwa bili yangu, umekuwa good girl. Alafu kisha kuna huyu anasema when someone heals you forget about the past and focus on the present. By the way, nakubaliana na huyu, na hata kuna msemo inasema if you focus on the past you are likely to miss the future. Nakubaliana na huyu. Kuna mwingine anasema Triza mamake Muraya, nakuambia siku hizi unatupeleka na mtaratara. Lazima atupeleke na mtaratara manze. Haya, wacha tuweze kuendelea na comments. Esther Baumbach manze, huyu ni best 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 wa Triza mbaya sana. Akasema tu hapo oh, na akaika zile emoji za love ngapi? Saba. 1 2 3 4 5 6 7 manze, hiyo inaonyesha tu love all the way. Then kuna huyu Elda Kionga anasema let me tell you Maina, mnakaa poa. Yaani Triza na Karish nakuambia wanamelemeta, wanapendeza kabisa. Kuna Emi anasema Triza mamake Muraya, watu wangu na wapenda sana, yani na walombo tovu sana. Kisha kuna Judy Cyrus anasema you are welcome, let our teeth breathe again, imekaa ndani 7 days. Alafu kuna huyu anasema a risk taker is a person who has diarrhea and decides to cough in public. We Huyu lazima aweze kutuchekesha hapa, anaitwa kijana mpole, lakini comment yake haikai ya mtu mpole. Then kuna huyu Teshteri anasema, "Karis, use your right hand well. Anyway, online in-laws, we are very happy." Na watu walikuwa wamengoja. Time tu Triza hajakuwa akipost, time tu Karis hajakuwa akipost. Najua watu walikuwa wameboeka sana, but saizi venye wamerudi na kuambia hapa online watu wameweza kuchangamka na kufurahia sana. Then kuna huyu anasema, "Maturity of high class, that is what we called mourning someone you love, hug kama me." Alafu kuna huyu anasema, "There is this Akorino song that goes like aha na makienda," sijui anamaanisha nini, sijui hiyo wimbo. Then kuna mwingine anasema, "Sasa ni back to back 7 days, it was not a joke." We, na unajua by them mtu amezoea kuposti daily ama after minutes, after hour, then uke wiki mzima bila post unakanga ni kama umekuwa msick by the way. Then kuna huyu anasema, "Karis looks familiar to me, even his smile is very familiar, ama ni brothers na mtu fulani hapo," na akaweza kutajataja watu hapo kina Njeri, Milka, Mbatia, Twin, Bugalis, Gloria, can you see what I see? Aha, na wakaweza pia kucomment hapo. Kuna mtu anasema, "Power of silence." Kisha kuna mwingine anasema, "Someone tell Karis next time to use his right hand well for the sake of online in-laws." Yani watu mnakagua mpaka, yani mnataka Karis afanye nini jamani? We, kuna mwingine anasema, na kuna mwenye pia alikuwa amesema hivyo hapo juu. Mwingine anasema eish, mwingine anasema na hiyo wiki ni kama mmenona, we have missed you guys the whole full week without posting. Mwingine anasema, "When you are happy, we are happy kama mafans. When you are happy, I'm happy." Mwingine anasema hata your friend is happy in heaven. Mwingine anasema, "Karis, is that right hand too heavy?" We, yani watu wanataka Karis aweze kushika Triza ama afanye nini na hiyo right hand yenye wanashinda wakicomment. Watu mnapenda udaku. Na ndio kwa maana nawaambia make sure mna subscribe kwa sababu msipo subscribe hizi content zitaweza kutupita. Kuna mwingine anasema, "Sasa ni kuanza kutoa meno nje tena. Welcome back our people. I personally love you wholeheartedly." Kisha kuna huyo anasema, "Looking good, our power couple of the year." We, mwingine akasema hapo amazing. Then kuna mwingine akaandika hapo Kikuyu, mwingine akaandika bado Kikuyu, but akamaliza na kusema, "Our favorite couple is back." Then kuna huyo anasema nini? Aha, "Got wifehood, motherhood, sisterhood, we are happy." Then mwingine anasema, "The only mistake you did, mama, is ni kukataa kuattend burial ya Kagema, but understand the pain." Hapa nayo lazima watu wangemjibu. Acha tuende tuone watu wanamjibu nini juu si tunataka kujua chenye watu wanasema. Aya, huyu Jacinda akaanza na kumjibu akasema, "She knows her lane and boundaries and to keep safe for her own peace." Alafu mwingine akasema, "Eish, aende kufanya nini huko ndio aone mwingine akishikashika ex. Hata mimi singekanyaga huko for real. Betrayal ni mbaya sana." We, huyu mpaka akasema ati ndio aone mwingine akishikashika ex. We, aya, mwingine akasema, "Siku hizi yako na good advisor, hata mimi singeenda please kufanya nini?" Mwingine anasema, "Sasa kama Kambiti alilialia kuliko kila mtu, don't you understand something that keeping a lane is a form of action?" Awe akajibia akasema, "No girl, angefanyiwa madharau woye hapana. Mimi nilienda ya my ex mother in laws. We, niliulizwa umekuja kufanya nini? But my mother in laws alinisaidia sana, hata hosi nilienda mara kadhaa na mother in laws akaniambia hata nikilemewa usikose kukuja harusi yangu. So mimi nilienda after nilienda kama gari za miraa, but mpaka wa leo hii mimi nakulianga maneno mother in law aliniambia." Oh, we, by the way, mwingine akisema hapa, "In fact she has a medal. If she went ungesikia watu, silence is the key." Aha, mwingine anasema, "Gasheri, when you are happy we are happy too." Aya, kisha mwingine akasema huyu ni Karis, Karis ndio amecomment. Aya, Karis akasema hapo Triza mamake Muraya akasema ndeto ihayo kabisa. We, watu hapo naye wakamwagika hapo kucomment. Yaani people like wanapenda tu wakiona Triza amepost, Karis amecomment. Hapo ndio watu wanakimbilia. Imagine tu sasa Karis kujibu hapo. Watu wamekimbia hapo karibu na more than 30 replies. Alafu mwingine anasema, "Oneni mapenzi kuwaka moto mpaka najua hata wewe inakuvutia." Aha, mwingine anasema, "Welcome back Kairitu." Hey! Alafu mwingine anasema, "My lovely people, so happy to see both of you." Mwingine anasema, "You look good together, wisdom at its best." Mwingine anasema, "I can see your womb shifter, he is fine." Alafu mwingine anasema, "Maturity of high level." Kisha kuna huyu anasema, Welcome our power couple. Then mwingine anasema, who am I not to comment? Mwingine anasema, welcome back Karish Triza, akaweka emoji za love. Mwingine anasema, you look good together. Mwingine akasema, yes, welcome back Kasheri ketu. Mwingine akasema, tumewamiss sana, the smile speaks louder. Alafu tuangalie comment za mwisho mwisho. Kuna huyu anasema, karibuni the Kariukis, mko wapi nilete hugs hit hot. Alafu akamaliza kwa Kikuyu. Aya, mwingine anasema kabisa, kesho ni kuingia job kama kawa. Mwingine akisema, uko sawa dear, tell your photographer not to cut your beautiful feet again. Wacha niweze kusoma comment fulani hapa ya mwisho. Mwingine anasema, healing detected, we are happy. Alafu mwingine anasema, TRIZA mamake Muraya, karibuni sana Siana Situ, you look fabulous together. Guys, watu waliweza kuachilia hapa comments, yani comments zilikuwa zimejaa. Kuna huyu mwingine hapa anasema, love or hate this girl, the author of her story got her. God's way are foolish to ordinary men. God did it before us. We read in the Bible how he changed stories. If you look keenly, God is in this story. We, huyo akasema rocking. Mwingine akasema sleepover is the best ingredient. Mwingine akasema eish, I love this. Welcome back guys. Unaona? Mwingine akasema tena Karis, make use of your right hand. Mwingine akasema smiling machine. Mwingine akasema sijui ni mwingine akasema missed you TRIZA. Mwingine anasema this side you feel like a baby you are, unaona. So watu waliweza kucomment na pia we unaweza kuachilia maoni yako pale kwenye comment section kuhusiana na hii post ambayo TRIZA alipost akiwa na mtu wake hapo Karis, na watu wakaweza kucomment sana. Then pia kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe, umering kengele to turn on notification ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.